Kupotea kwa Hussein Abdrahman, afisa wa serikali aliyekuwa akihudumu katika Huduma Centre ya Wajir, kumeacha familia yake na jamii kwa jumla wakiwa na wasiwasi mkubwa, huku wito wa kuingilia kati kwa serikali ukizidi baada ya miezi miwili ya ukimya. Hussein, ambaye anatokea gatuzi la Isiolo, alitoweka ghafla bila mawasiliano yoyote wala dalili kuhusu alipo. Familia yake, akiwemo dadake Katra Abdrahman Mohamed, wanasema hali hiyo imewaathiri sana kihisia, hasa mkewe, watoto wake na jamaa wa karibu.
Naitwa Katra Abdirahman Mohamed. Mimi ni dada yake Hussein Abdirahman Mohamed. Hussein Abdirahman Mohamed, he was the Huduma Center manager wa Wajir. Alikosekana tarehe 8 mwezi wa 7 2025. Up to now it's almost 2 months since he disappeared. We are the family members. He is a resident of Isiolo also. Since Hussein kukosekana, familia tumekuwa na huzuni, tumemtafuta kila mahali, tumeuliza serikali, lakini maswali hatujapata jawabu lolote aliko, hakuna any information. Hussein is a senior official government, he's not just a public officer. And the funny part is, we have not seen any effort of the government to trace whereabout of Hussein. So our question is, what is happening? Serikali wanafanya nini? Kwa nini hamumtafuti? Na mimi kama dada yake ninaona kwamba kama serikali hawamtafuti basi inamaanisha mnajua mahali yako. Na ombi letu kubwa linaenda kwa president. Tafadhali sikia kilio yetu, turudishiwe Hussein akiwa salama. Hussein si baba ya watoto wake peke yake, ni baba wetu pia, sisi mandugu zake, madada zake pia, he is our father.
Kauli hiyo ikiungwa mkono na Ahmed Osman, ndugu wa Hussein, aliyesema kuwa familia inaishi kwa hofu kutokana na maswali yasiyo na majibu.
Sisi tunajua tangu tulizaliwa, mtu akifanya makosa inaletwa, nashikwa, nastakiwa, kipatikana na dhambi nafungwa, isipopatikana na dhambi nawachiliwa. Lakini mambo ya mtu kama sawasawa simba ndo ama fisi ndo umebeba inakosekana namna hiyo. Je, watoto wa Hussein wako na njaa, hawaendi shule, makosa ni ya nani? Hawa watoto tangu Hussein alienda hawajakula, makosa ni ya nani? Tafadhali sana, tunataka kwa heshima, kama mtu ako na amefanya makosa, sisi hatuwezi pigana na serikali, hatuwezi kosea, lakini asitakiwe tujue amefanya makosa kama hiyo, ndio tunashika yeye. Kama hana makosa, hakuna haja mtu anafichwa. Kwa hivyo sisi tuna suspect Hussein ako kwa mkono wa serikali, vile wengine walikuwa mbeleni mkono wa serikali ikapatikana. Na kama hayuko kwa mkono wa serikali, serikali angetafuta. Lakini sasa serikali hatafuti, serikali haongei. Sasa tafadhali, President Ruto, wewe ni mzazi. Leo wewe ukipatikana na shida, watoto yako vile wanalia, vile wako na shida, pia Hussein watoto yake namna hiyo, mama yake namna hiyo, ako na mama, watoto wako nayo leo nakaa kama mama yatima. Sasa service kama hiyo, maisha kama hiyo, serikali kweli, bona wasitembelee watoto yake, wasihurumiwe, hata wasipatiwe kitu? Bona watu hii, bona tulisema, bona wasiseme sisi ndo tuko nayo, wacha tuchunguze. Mtu ajulikane, hata mtu akikufa, mtu analialia tu, baadaye anakata tamaa. Hajakufa, hatujui ako wapi, maisha yake yote, yani kifo na uhai hatujui. Kwa hivyo kitu kama hiyo, ndugu zangu, ni hata serikali kama ako nayo ni aibu. Ni aibu. Sema sisi ndo tuko nayo, sisi hatuwezi pigana na wewe, tunachunguza, hata sisi tutulie. Kama hamuna, mseme hamuna, kiasi hiyo tu. Lakini sasa serikali inajifanya, serikali si walikuwa wanatetea wale wako wamefukishwa bandi hiyo, serikali ilikuwa wanatetea. Machiefs ile ilipotea kwa Mandera, si ilirudishwa? Kama wako bandi hiyo, mrudishe. Kama ako kwa mkononi mwenu, semeni.
Yakijiri hayo, wasomi na wataalamu kutoka jamii ya Ajuran wakiongozwa na naibu mwenyekiti wao Shamim Abdulahi Maalim Wametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka pamoja na uwazi kutoka kwa serikali.
For several months. Hussein was not just a public servant at Huduma Center, he was a man of integrity dedicated to serving the people with honesty, humility, and commitment. Since his disappearance, his family, friends, and colleagues have been living with pain, fear, and uncertainty. Every day without answers deepens that pain. We stand here to affirm that his life matters, his service matters, and his absence God, please. His service matters and his absence has left a wound that cannot be ignored. We call upon the authorities to act with urgency and produce our brother. No family should ever endure the urgency Hussein's family continues to face. Hussein's silence will not be forgotten until justice is done.
Kuna wasiwasi unaozidi kuongezeka miongoni mwa jamii za maeneo ya kaskazini mwa Kenya kuwa visa vya watu kupotea kwa kulazimishwa na kufungwa bila ya kufuata sheria vikiongezeka, hasa katika kaunti za mipakani zinazokumbwa na operesheni za kiusalama za kukabiliana na ugaidi. Kwa sasa familia inaendelea kusubiri kwa huzuni, mashaka na hasira inayoendelea kuongezeka, huku kitendawili cha kupotea kwa Hussein Abdrahman kikiendelea kutatiza.
Na mpaka saa hizi hatujapata any answer ni kwa nini kijana wetu amepotea, mahali alipo. Swali langu inaelekea kwa kila kiongozi ambaye alichaguliwa hapa hivi Isiolo. And Hussein ametoka kwa jamii, Hussein ametoka kwa watu, ni kijana, ni baba, ni mzazi, ni rafiki. Mimi nashindwa ni kwa nini mpaka leo hii sisi tumechagua senator, tumechagua governor, tumechagua women rep, tumechagua MPs. Ni kwa nini mpaka saa hizi hatujaona hiyo sauti ikiongelewa kule parliament, senate na kwa media? Kama vijana wetu watakuwa wanapotea na waonekani, itakuwa vipi sisi tutasimama na wewe? Hawa vijana ndo kesho watasimama na wewe kwa hii safari yako, si kwa sababu ya maneno ya siasa, lakini hapa hivi nyuma yangu ni jamii, ni mzazi, ni dada, ni mtoto ya aliyepotea ndugu yetu Hussein. Tunaomba tafadhali sana viongozi wetu hapa ya Isiolo County na pia kule national government, msimame na sisi katika hii hali tuweze kurudisha ndugu yetu nyumbani. Kwa wale ambao wanasimamia security team, tafadhali the entire northern region, leo sisi tuko hapa hivi kulilia haki ya kijana yetu.
Sisi kama jamii tumehuzunika sana kukosa mmoja wetu, mpendo wetu ambaye ni amekuwa kama ndugu yetu, amekuwa kama mtoto wetu, na ako na mama yake tuko hapa. Hussein mama yake ni mama ambaye ako elderly, mama ambaye ako more than 70 years na anahangaika saizi. Hatujui Hussein ameshikwa kwa sababu gani, na kama hata kuna makosa amefanya, je, mtu kweli akifanya makosa si anaenda kustakiwa? Na sisi kama jamii hatujui makosa amefanya, lakini tunaomba kutoka kwa president wetu ya kwamba Bwana Ruto, sisi tunakupenda. Please kindly tutafute Hussein mahali yako, tumeumia sisi kama jamii, hatukuli hatulali. Hussein ako na watoto, ako na bibi, watoto wake hata waendi shule, bibi yake hata hakuna kazi anafanya, ni kulia usiku na mchana. Sisi pia kama jamii tumelia pamoja nao, tumehangaika sana. Tafadhali sana tunaomba Mr. President, tutafute Hussein mahali yako, tunaomba ya kwamba tuletee Hussein akiwa hai.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.